Tunageukia kurasa za nyuma na mbele za magazeti upande wa michezo na burudani, dakika 24 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Na hapa nikilianza na gazeti la Zanzibari Leo kwa ukweli na uwazi kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa hapa inasema kilele cha Simba Day kufanyika leo. Da! Hii habari inakubali niisome kweli. Mambo yameanza kuchangamka katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuelekea kilele cha Simba Day kitakachofanyika leo kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Oh, kumbe ni mapema kabisa. Katika uwanja huo uliopo Temeke, jamani, subiri habari nitawatafutia kwa mapana na marefu, inanipa shida hapa kusoma. Waamuzi kufanya zoezi la utimamu wa mwili Agasti 10 ni habari inayoendelea ukurasa wa 23. Zanzibar ya chapwa tena kabadi, mashindano wavu ufukweni kufanyika leo Kizimkazi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na aliangazia gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga upande wa spoti, habari kubwa inasema Selemani Mwalimu arejea Wydad. Hello ana Simba. Kuna mtu alisema Simba hawana pesa ya kumsajili, hawana pesa ya kumnunua. Amerejea zake Wydad bwana. Barka, wanaomponda Doumbia hawajui mpira. Jamani, mliokuwa mnampondea Doumbia, mpaka nachapia, mliokuwa mnampondea Doumbia. Kuna ujumbe wenu kutoka kwa kocha wa Simba anasema nyie ndio hamjui mpira. Anderson anasema dada, habari, mi nipo Burundi, naitakia timu yangu ya Yanga ushindi siku ya kesho, asante. Innocent anasema dada, we ni mzuri na umependeza, asante sana. Johannes anasema amani ya moyo ndio kwanza. Haya sasa, Oviedo hatua Bandari ligi ya Championship ni habari nyingine iliyopewa uzito hapo ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga. TFF ya wanoa watumishi wake. Alonso alimuhitaji Salah Chelsea ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Habari kubwa inasema leo ni sikukuu yetu ya Simba Day. Ahmed Ali Barka waanika maandalizi ya Simba Day 2026. Hiyo picha lakini mnaiona hapo? Mnaiona lakini hii picha jamani. Hapa inagoma kusogea jamani. Mmeona watu wameshika sahani? Mmeona, nimeamua tu niwasogezee mambo ya Simba Day hayo. Wana Simba wakipiga biriani la kukamilisha hamasa ya timu yao. Da! Biriani limepigwa hapo jamani, wana Simba. Amnifanyi vizuri jamani, nialikeni jamani, kwenye kula niko vizuri. Ni mwili tu hautaki kutoa shukrani. Kamanda kanda maalum Muliro atoa hakikisho la usalama Simba Yanga Day. Wale wazee wa vurugu, usalama upo. Yanga ya watoa hofu mashabiki wake kuhusu madeni ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Upendo na umoja wa miaka 30 ya Bongo Flava, Stara Thomas afunguka uhusiano wa wasanii hao. Habari nyingine hapa inasema mzee Motisha wa Yanga amezikwa jana Mwinyi Mkuu. Nani kumrithi Gianni Infantino ikiwa ataondoka FIFA? Na upande wa burudani Bollywood, safari ya kazi ya uigizaji ya Kajol hapa ndipo ilipoanzia. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Uzalendo kwanza. Uzalendo kwanza. Haya sasa, nipite na ujumbe wake Baraka. Anasema dada, habari za asubuhi. Habari za asubuhi ni njema kabisa. Anasema naitwa Baraka Makae, naomba nafasi ya kuongea na wananchi mambo ya sheria kama nitapata. Okay, asante sana Baraka. Patrick anasema waache Waache wale, maana ligi itakapoanza watashindwa kula. Ehe, jamani, ehe, haya sasa. Waache wale, maana ligi ikianza watashindwa kula jamani. Wacha tuone na ligeukia hapa gazeti jingine, gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili unasema tajiri aahidi mambo mawili Simba ikitimiza miaka 90. Mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo amesema bado ana madeni mawili kwenye timu hiyo. Mo ambaye alianza kuwekeza Simba tangu mwaka 2017 ni mmoja kati ya watu walioisaidia timu hiyo kuwa na mafanikio makubwa nje na ndani ya uwanja kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 10 na wa 11. Kagere, Mo Dewji ni game changer, ni toleo maalum hili linaendelea ukurasa wa 9, wa 21 na wa 24. Magori ataja mkakati wa Bunju kimataifa. Simba watacheza na Polisi Kenya leo Jumamosi saa 2 kamili usiku uwanja wa Uhuru. Tunahakikisha hii burudani tutawapatia hapa. Simba Day Special. Mliambiwa msikose bwana, toleo la Simba Day Special. Leo mechi ya kirafiki Jumamosi ya leo, Man United watacheza na PSG saa 12 kamili jioni pale Ullevi, Sweden. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Kiu haijakatika, usitie shaka, hapa nacheza kama mimi. Naligeukia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema CAF yaridhishwa na maandalizi AFCON 2027. Kamati ya utendaji ya shirikisho la soka Afrika CAF imeeleza kuridhishwa na maendeleo mazuri ya maandalizi ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2027 yanayoandaliwa kwa pamoja Tanzania, Kenya na Uganda. Hayo yalibainishwa na Rais wa CAF Patrice Motsepe baada ya mkutano wao jijini Cairo juzi. Motsepe alisema wameshuhudia maendeleo mazuri ya maandalizi ya viwanja, huduma za malazi na mifumo ya usafiri vitakavyowezesha mashindano hayo kufanyika kwa viwango vitakavyokubalika kimataifa. Maandalizi ya AFCON 2027 yanaendelea vizuri katika nchi mwenyeji. CAF tumeridhishwa na maendeleo ya viwanja, miundombinu na huduma muhimu zitakazowezesha mashindano hayo kufanyika kwa viwango vya juu, alisema Motsepe. Alisisitiza umuhimu wa kuimarisha uwazi katika uendeshaji wa shughuli zote kuelekea michuano hiyo mikubwa Afrika. Kwa upande wa Tanzania, maandalizi yanaendelea katika vituo vya Dar es Salaam, Arusha pamoja na Zanzibar, ambapo uwanja wa Benjamin Mkapa unafanyiwa maboresho huku miradi mingine ya viwanja vipya ikiendelea. Kenya inaendelea na ukarabati wa viwanja ikiwemo Kasarani pamoja na ujenzi wa mji wa michezo wa Talanta. Uganda imeendeleza ukarabati mkubwa wa uwanja wa Mandela, Hoima na uwanja wa Akii-Bua, huku ikijipanga kutumia michuano hiyo kukuza utalii wa uchumi. AFCON 2027 itafanyika kuanzia Juni 19 hadi Julai 17 mwaka 2027, huku timu 28 zikitarajiwa kushiriki katika fainali hizo zitakazokuwa za kwanza kufanyika kwa pamoja Afrika Mashariki. Ni habari ambayo imepewa uzito kwenye gazeti la Habari Leo kwa Jumamosi ya leo. Yes, nikigeukia habari nyingine hapa inasema Yanga yaruka madai kufungiwa usajili FIFA. Okay. Klabu ya Yanga imesema inashangazwa na taarifa ya kuwa imefungiwa kusajili wachezaji kwa madirisha matatu tangu Agasti 5 mwaka huu, ikieleza ni hitilafu ya rekodi kwa timu walizofanya nazo biashara. Taarifa hiyo ya kufungiwa usajili ilitolewa juzi na tovuti ya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ikiorodhesha timu zilizofungiwa usajili duniani zikiwemo 5 za Tanzania ambazo ni Yanga, Dodoma Jiji, Fountain Gate, Ken Gold na Fountain Gate. Akizungumza Dar es Salaam, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe alisema klabu hiyo haifahamu sababu ya kuhusishwa na marufuku hiyo kwa kuwa taratibu zote za usajili wao hufanyika kupitia mfumo rasmi wa FIFA. Alifafanua kuwa katika mfumo huo wa uhamisho wachezaji wa FIFA TMS, pande zote zinazohusika kwenye uhamisho wa wachezaji zinapaswa kuthibitisha taarifa muhimu ikiwemo mikataba, malipo na nyaraka za uhamisho. Kamwe alisema Wakati mwingine changamoto inaweza kujitokeza upande wa klabu inayouza mchezaji kushindwa kuthibitisha taarifa zinazohitajika kwenye mfumo. Hali hiyo husababisha mfumo kuonesha kuna jambo halijakamilika. Alisema Yanga imekuwa ikikumbana na taarifa kama hizo mara kwa mara na kuonesha kuna kasoro ya taarifa kwa ujumla. Ndio sababu bado imeendelea kufanya usajili na kupata mafanikio uwanjani. Kila siku Yanga kufungiwa kusajili, lakini kila siku Yanga inasajili na kila siku Yanga inakuwa bingwa. Hadithi ni hiyo hiyo. Na Jumapili tunamtambulisha mchezaji mwingine pale uwanjani, alisema Kamwe. Ndio huyo mchezaji anayewapa pressure upande wa pili, mchezaji namba 6. Kuna mtu jana alisema, hii issue jana nimeizungumzia kwa mapana na marefu kwenye kile kipindi cha mchana cha Mambo Leo. Kuna mtu akasema, Yanga bora tu afungiwe bwana, pressure ipungue. Nikasema da, ehe. Okay, TOC tutashirikiana na serikali ni habari inayoendelea ukurasa wa 23. Stamina aingia makubaliano na Tala Waves ni habari inayoendelea ukurasa wa 21. Simba yaahidi burudani kabambe leo, wacha tupitie nayo. Kocha mkuu wa Simba Steve Barker amesema kikosi chake kipo kwenye hali nzuri kuelekea mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Polisi Kenya kwenye tamasha la Simba Day katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam leo. Barker aliweka wazi kuwa tamasha hilo ni fursa ya kusherehekea na mashabiki, lakini ushindani kamili wa msimu utaanza rasmi wiki ijayo. Barker alisema hayo Dar es Salaam jana wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea tamasha la 17 ambalo kwa pamoja wachezaji waliokuwepo na waliosajiliwa kwa msimu mpya watatambulishwa wakisindikizwa na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali. Tupo tayari kwa Simba Day. Tumecheza mechi 4 nchini Rwanda na wachezaji wameonyesha uwezo mkubwa, na mpaka kufikia leo naweza kusema kwamba wapo tayari kwa mchezo wa leo, alisema Barker. Aliongeza safari kamili itaanza wiki ijayo. Mchezo wa kesho ambao ni leo dhidi ya Polisi Kenya utakuwa wa burudani na sehemu ya maandalizi. Kama na kazi na ushindani wa kweli utaanzia mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga tarehe 12 na mechi za ligi kuu. Kwa hiyo mechi ya leo ni ya kirafiki. Mbinu wanaweza wakaficha mbinu bwana. Kwa hiyo msije mkaona kwamba kocha kajimaliza, kuna vitu bado anaficha. Msije mkaiba kodi. Aliongeza kuwa hana shaka na Simba ina mashabiki bora zaidi Afrika kutokana na mapenzi na wingi wao, na kuwataka wajitokeze kwa wingi kufurahia na kusherehekea kwa pamoja miaka 90 ya klabu hiyo. Kwa upande wake, mchezaji wa timu hiyo David Kameta maarufu Duchu aliwaambia wanasimba wajitokeze kwa wingi ili kuja kuona timu yao ambayo watakuwa nayo kwa msimu mzima. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Haya, nikipita na jumbe hapa. Baraka, okay, Baraka sawa. Patrick, ujumbe wako nishapita nao. Jones anasema dada, weka namba tuweke miamala. Habari njema sana we jamani, watu wanataka leo ninywe supu ya samaki. Sawa. Innocent anasema dada, unapatikana wapi nikutumie zawadi ya 88? Maana mimi ni mkulima na ninataka nikupe zawadi, zawadi ya Simba Day. Napatikana Dodoma, Tanzania. Hii siku mbona kama ni nzuri sana kwangu jamani. Nani huyu anaitwa Fundi Isaka anasema hivi, Yanga mnajionaga kama washindi eti? Yaani mnajiona kila mnachokifanya kuwa mnafaulu eti? Mtafaulu awamu hii. Mtafurahi awamu hii. Yaani Fundi Isaka nimejaribu kuvaa uhalisia. Yaani nilikuwa natamani nione ukiwa unaongea badala ya kuandika Yanga mnajiona kina nani eti. Sauda anasema habari za asubuhi. Ni njema kabisa Sauda, habari ya kwako. Kasimu anasema naitwa Okay, anasema anaitwa Mkuna. Mambo vipi dada? Mambo ni poa kabisa. Habari ya kwako, unaendelea aje? Ehe, haya sasa. Yanga mnajiona nyie ni wakina nani? Mnaona kila kitu mnashinda nyie. Nyie jamani. Wacha tuone. Leo ni Simba Day, kesho ni Yanga Day. Nani ni nani? Lakini wanasema kwamba bwana, hata kama mechi itakayochezwa leo, itakayochezwa kesho, tusiamini sana katika hizo mechi kwa sababu lolote linaweza likatokea na bado mbinu zinafichwa, kocha anaweza asitumie mbinu zote. Kwa hiyo usije ukajihakikishia kwamba timu yako imecheza ikaibuka na ushindi sijui wa magoli mangapi ukaona msimu mmeumaliza. No, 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 no. Lolote linaweza. Kuna watu wanaanza vizuri lakini ikija yale mashindano yenyewe inakuwa ni balaa tupu. Haya jamani, naligeukia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo. Habari kubwa inasema Mabula atajwa kusaini Yanga. We wacha. Ehe. Haya, Mabula ametajwa kusaini huko. Majabe ajiunga TRA United ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili. Habari nyingine inasema Mgunda ajivunia usajili mpya. Mgunda ajivunia usajili mpya ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili hapa la Mwanahabari. Na Kakolanya tamani kurudi Stars. Neo Maema aripoti mazoezini Simba. Haya sasa, hongereni wana Simba. Kwa hiyo leo mtamuona Neo uwanjani. Ehe, wacha tuone. Haya, Innocent anasema weka namba, mimi nipo hapa Gairo ni kutumia zawadi yako. Jamani, namba nishaweka hapo. Nipokee zawadi za 88 na Simba Day. Ehe, naligeukia gazeti la Uhuru upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasema hatimaye habari ya Simba sasa nimeipata, Simba Day. Haiwezekani Simba Day alafu nikose kuisoma kwa mapana na marefu. Nimeipata, yani siachi neno hata moja. Miaka 90, ni miaka 90 tangu ilipoanzishwa klabu ya Simba. Simba Day kihistoria zaidi. Habari hii imeandikwa na Nasra Kitana na Yvonne Mushi kutoka pale UDSM. Tuanguke nayo. Klabu ya Simba leo itafanya tamasha la Simba Day la kihistoria zaidi likitimiza miaka 18 huku klabu hiyo ikifikisha miaka 90 tangu kuanzishwa kwake. Tamasha hilo linalotarajiwa kuwa la kihistoria litafanyika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ikiwemo kutambulisha wachezaji na benchi la ufundi kwa msimu mpya wa michuano wa mwaka 2026 2027. Tamasha la Simba Day lilianzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 2009 ambapo linatimiza miaka 18 huku klabu ya Simba ikiadhimisha miaka 90 tangu kuanzishwa kwake mwaka 936. Katika kipindi chote Simba imekuwa ikijivunia mafanikio makubwa ikiwemo tamasha la Simba Day ambalo liliasisiwa chini ya uongozi wa Hassan Dalali na Mwina Kaduguda. Habari hii inaendelea kusema kwamba Simba Day sio tu tamasha la kimichezo bali ni tamasha linalobeba hadhi ya kijamii, kiutamaduni na kiuchumi kwa kukutanisha umati mkubwa na watu tofauti kila mwaka. Tamasha hilo huambatana na utambulisho wa wachezaji, jezi mpya, burudani kutoka kwa wasanii maarufu pamoja na mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Kwa msimu huu hapa Simba itacheza dhidi ya Polisi Kenya. Pia kutakuwa na burudani mbalimbali za muziki kutoka kwa wasanii Ali Kiba, The African Stars International, Twanga Pepeta. Wasanii wengine watakaoporomosha burudani katika tamasha hilo ni nyota wa muziki wa Singeli, Msaka Deile, Nasra Abubakar, Sumerela na Isaya Mtambo maarufu kama Chino.
Katika tamasha hilo nyota wa zamani wa Simba Emmanuel Okwi na Meddie Kagere ni wageni maalum ambapo wanatarajiwa kuwa miongoni mwa watu mashuhuri. Tamasha hilo linafanyika huku Simba ikiwa imefanya usajili wa nyota watano ambao ni Ibrahim Jabar kutoka Stellenbosch FC ya Afrika Kusini, Ibrahim Doumbia kutoka AS Korofina ya Mali, Kelvin Nashon kutoka Pamba Jiji, Nathaniel Chilambo kutoka Azam FC na Bakari Msimu kutoka Coastal Union. Mashabiki wa Simba wana imani kubwa na timu yao kwa msimu mpya ambapo kupitia wachezaji wapya na wa zamani wanaamini wataisaidia kutoa mataji mbalimbali. Akizungumzia tamasha hilo, meneja wa habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali alisema maandalizi yote yamekamilika, hivyo kinachohitajika ni mashabiki kuiunga mapema uwanjani ili kupata burudani. Maandalizi yote yapo tayari kuelekea katika tamasha hilo, hivyo kila mmoja anatakiwa kuwahi mapema uwanjani ili kuipa sapoti timu yao na kupata burudani za kutosha, alisema Ahmed. Okwi na Kagere. Okwi alisema atafurahi kuona mashabiki wengi wa Simba wakijitokeza katika tamasha hilo, kwani na yeye atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaocheza mechi ya kirafiki katika kikosi cha uongozi. Ninaikumbusha Simba Day ya kwanza pale ambapo niliitwa mbele ya mashabiki wote ambao walijitokeza siku hiyo. Ndio ilikuwa siku ya kwanza na nzuri ndani ya Simba, alisema Okwi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru na ni habari ambayo imepewa uzito kwenye gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Yanga yatoa ufafanuzi kufungiwa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Hassan Dalali mwamba wa Simba Day, habari kamili inaendelea ukurasa wa 10. Kylian Mbappe ajirusha Barcelona, habari inaendelea ukurasa wa 18. Malima Kamtande wamlilia mzee Motisha, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Juksi azua gumzo ni habari inayoendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru wanawake michezo. Haya, napita na ujumbe wake fundi Isaya, anasema tarehe 12 majibu yanakuja dada, na hiyo namba 6 ya Yanga ni Amfos Mabula huyo. Okay, naona katajwa hapo bwana Mabula. Haya, huyu anaitwa nani huyu? Alex anasema Simba bingwa msimu huu, Steve Barker akili nyingi, asante sana. Innocent anasema uwanja umeshajaa na watu wapo nje. Na si mmejitahidi haki, na wakati ndio inaanza saa 4 na saizi ndio kwanza saa 2 kasoro. Innocent anasema weka namba. Haya, namba nishaweka hapo. Yes, tugeukie gazeti jingine hapa, gazeti hili hapa la Spotika na Burudani, ukurasa wa mbele. Habari kubwa inasema aibu utaona wewe. Ila nyewe waandishi wa habari, mimi nina imani, sina evidence, sina uthibitisho, lakini mimi nina uhakika aliyeandika hii habari ni aliyeandika hii habari ni mfuasi wa Simba. Aibu utaona wewe. Simba ya pania kushangaza, Baka achora ramani kibabe. Simba Day special ndani. Unajua kwa nini nasema hivyo? Angalia hii picha. Aibu utaona wewe. Ni mimi sijakunyoshea kidole. Hao hapa ndio wanakunyoshea, lakini wewe mwenyewe si unaona. Hao hapo. Aibu utaona wewe. Habari hii inaendelea ukurasa wa 20. Cholo Kobisi humwambii kitu Kombolela ni habari inayoendelea ukurasa wa 18. Habari nyingine inasema Rodri Barca ni swala la muda. Habari hii inaendelea ukurasa wa 14. Mambo mawili Yanga Eagles ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Tajirika na mikeka ya kibabe. Haya ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Spotika na Burudani. Nikigeukia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Spotika na Burudani. Yes.
Habari kubwa hapa inasema ni swala la muda. Rodri alikosekana katika idadi kubwa ya mechi za Man City katika msimu wa mwaka 2024-2025 baada ya kupata jeraha la goti. Licha ya Manchester City kukataa ofa ya kwanza ya Barcelona, kiungo Mhispania Rodri bado ana nafasi kubwa ya kutua kwa mabao hayo kwa mabingwa hao wa Hispania. Yes, na Barcelona ilitumia ofa hiyo yenye thamani ya pauni milioni 38.5 jana ikihitaji saini ya kiungo huyo wa Man City. Hata hivyo, Man City ilikataa ofa hiyo ikihitaji fedha nyingi zaidi kufikia uamuzi wa kumuuza nyota huyo. Man City ipo tayari kumuuza kiungo huyo lakini kwa dau linalozidi pauni milioni 60. Na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 ameingia katika mwaka wa mwisho wa mkataba wake Man City na hadi sasa hajafikia mwafaka wa kuongeza mkataba. Awali Real Madrid ilipewa nafasi kubwa ya kumnasa mchezaji huyo, lakini sasa Barcelona ndio walioshika makali ya kumsajili. Kwa mujibu wa BBC, klabu hizo zinaendelea na mazungumzo kuhakikisha mwafaka unafikiwa. Rodri alikosekana katika idadi kubwa ya mechi za Man City katika msimu wa mwaka 2024-2025 baada ya kupata jeraha la goti. Pia msimu uliopita alikosa baadhi ya mechi kutokana na kusumbuliwa na jeraha la paja. Hata hivyo, mshindi huyo wa Ballon d'Or mwaka 2024 alikuwa na kiwango bora katika kombe la dunia kwa mwaka huu. Katika michuano hiyo, Rodri alichaguliwa mchezaji bora huku Hispania ikishinda kombe la dunia. Habari nyingine hapa inasema Newcastle Bruno aliitaka Arsenal. Mkurugenzi wa michezo wa Newcastle United Ross Wilson amesema klabu hiyo haikuwa na mpango wa kumuuza kiungo Bruno Guimaraes, isipokuwa nyota huyo aliitaka Arsenal. Newcastle United imemuuza Bruno kwenda Arsenal kwa dau la pauni milioni 75. Wilson alisema kwamba klabu hiyo iliumia na hatua hiyo, lakini haikuwa na budi kumuuza kutokana na nahodha wake huyo kuomba kuondoka. Kilichomfanya kumuuza ni jinsi alivyomweleza kwamba anahitaji kuondoka. Katika dirisha hili tayari timu hiyo imeshawapoteza nyota Sandro Tonali aliyetimkia Tottenham Hotspur na Anthony Gordon aliyejiunga na Barcelona. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Spotika. Yes, na gazeti hili la Spotika linanikamilishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa Jumamosi ya leo.